Saba 9:30 7:00.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa kwanza mwenyezi wetu mudiri wa Shamsi Maarif Sheikh Said, Mheshimiwa washarifu wetu na wageni wetu kutoka Kenya, wote kwa ujumla tunawashukuru mmekuja kwa wingi. Safari hii inakuwa hata ni taabu kumtaja mmoja mmoja, tumebakiwa na kama dakika 10 hivi. Mheshimiwa mawaziri wetu na wabunge wetu mliohudhuria katika hadhara hii, Mheshimiwa Ulega, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa mbunge wa Lushoto na wabunge wengine, Ummy Mwalimu, wengine niliwasikia, lakini mashehe wote kwa ujumla waliohudhuria, shekhe wetu wa mkoa wa Tanga mwenyeji na shekhe wa mkoa wa Arusha Sheikh Shaban, kadhi wa Arusha na mashehe wote kwa ujumla, hatuwezi kuwataja watu wote. Yaliyozungumzwa na yaliyopita ni mawaidha makubwa, na mahala kama hapa hapana mawaidha, kwa sababu yale maonyesho yenyewe ni mawaidha tayari, na ulamaa wetu wamezungumza sana na wamezungumza mambo ambayo ilikuwa ni yaguswe, wamezungumzia wao. Na kwa kawaida tukiwa na wageni tukiwa hapa kuzungumza, wenyeji wanakuwa hawana haja ya kuzungumza tena, kwa sababu si ushindani. Simama mgeni akizungumza, maana yake mwenyeji akuridhike kwa kumpa heshima yule mgeni, akawa amezungumza, ametutosheleza sisi sote. Kwanza niwashukuru wageni wetu Said Mukhbar, Said Saleh Al-Ahdali, Said Abdul Qadir Al-Ahdali, Arif, Said Muhsin, wote ninawashukuru kwa kufanya kazi hii ya hapa. Nikumbushe jambo moja tu kwamba umefika wakati sasa yaliyofanywa na Mheshimiwa Ulega kama alivyozungumza Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh Walid, tuendelee, tuendeleze, kwa sababu sisi wenyewe tunajitosha kama tukiamua kufanya, tunajitosha. Na mimi nashukuru kwamba ile fikra yangu ya mwaka jana imeungwa mkono sana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iendeleze ili madarisi zetu hizi zipate kuendelea na vijana wetu wasome, na vile vifiniko vilivyowekwa katika macho vinavyoonyesha kwamba Uislamu ni kitu duni itaondoka kwa mpango huu. Lazima tuelewe kwamba Uislamu una mchango mkubwa kila eneo katika maendeleo ya ulimwengu. Uislamu una mchango katika kila eneo. Sasa tutayaondoa yale kwa ushirikiano kama huu, kuwasaidia walimu, kusaidia madrasa kama hizi, kusaidia juhudi zinazofanywa kwa kujitolea sisi wenyewe. Tunaweza tumeeleza mara nyingi hapa mifano. Leo tukichukua tuko milioni 60 na ngapi, 61 wa Tanzania. Hata tukisema kwamba Waislamu ni milioni 1, hapo ikawa kila mwisho wa mwezi Muislamu analazimika kutoa shilingi 1,000, Mara wale Waislamu milioni 1 ni hela nyingi sana ambazo zinaweza zikaendesha mambo mengi katika Uislamu. Shilingi 1,000 kwa Waislamu tukadirie fardhan kwamba ni watu milioni 1, utaona ni hela nyingi sana kwa mwezi, ni hela nyingi sana kwa mwezi, na ni hela nyingi sana kwa mwaka. Hatuko milioni 1, huu ni mfano tu, tuko wengi, lakini Waislamu wanajitambua kwamba wana umuhimu wa kuijenga dini yao na waijenge kwa kujitolea wao wenyewe. Na historia ya Uislamu ni kujitolea. Uislamu usingefika hapa kama ingekuwa watu hawakujitolea. Masahaba wamejitolea, wamefanya kazi kubwa, wanaume kwa wanawake wamefanya kazi kubwa sana kujitolea. Ndio Uislamu umefika huku kwetu leo. Lakini Waislamu tumelala sana katika eneo hili. Alintibaha min fadlikum, imefika wakati sasa tuondoke, tuzinduke, tutoke huko tuliko, tuje katika kuujenga Uislamu sisi wenyewe, tusingoje kujengewa na watu wengine. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi uliyoifanya hapa kwa Sheikh Samir, nafanya kazi kubwa sana. Mimi nilianzisha mwaka jana, nakushukuru kwa kuniunga mkono. Ninaloweza kukuhusia, una mkono mrefu na una macho yanaona mbali, unyoshe ule mkono kwa watu unaowajua waweze kunyoshea mkono mahala hapa. Na pia tunaye Mheshimiwa January Makamba, mimi namjua sana mwanangu, anyoshe na yeye mkono kwa wenzake anaowajua wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi najua mpaka nje ya nchi ana watu, anyoshe mkono tuweze kupata misaada katika madarasa zetu hizi. Hakuna jambo hapa la kufanya wala kuelezwa, tunaelezea namna ya kuzisaidia madarasa zetu, namna ya kuwasaidia walimu. Tumechoka kubezwa mashehe, kubezwa walimu na kubezwa Waislamu. Manake katika jumla ya jambo ile kuonekana Uislamu uko nyuma, lakini watu wengine wako nyuma vipi? Nguvu yote tuliyokuwa nayo kama tunakujenga kupatana, tatizo hapo sisi hatupatani, ndio tatizo. Alfitna imetuenea sana na kusema kwingi, kila mmoja anasema sana, anajua sana, hawezi kutusaidia hayo, hawezi kutusaidia, hawezi kutusaidia. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu wale wahadhiri kule Dar es Salaam siku moja siku ya mtoto, jamani, ile takbiri ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaandamana kwenye barabara, tunaharibu miti, tunakuja matawi ya watu, tunapiga takbiri. Kuna hospitali gani tumejenga ipo? Mwaka wa 30 ule wale, mwaka wa 30 ulifanya hesabu. Kuna hospitali gani ya Kiislamu imejengwa? Kina mama wanapata tabu, wanakwenda katika mahospitali kwenda kutibiwa, wanatibiwa na wanaume. Kuna mambo makubwa, mashtaka yamekuja katika ofisi yangu mengi machafu. Tujengeni hospitali ya kina mama ili kuweza kuwastiri kina mama. Sisi tunafanya tumeonewa, tumeonewa, tunaonewa vipi bwana? Tunaweza tukauziba huu mlango wa kudai kwamba tumeonewa kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo Waislamu tuliohudhuria na ambao watatusikia kwenye vyombo vya habari, tushirikiane katika kujenga Uislamu kwa njia ya kujitolea sisi wenyewe. Na leo tumepata bahati, wamekuja wanazuoni wakubwa tena wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad, watatuombea dua hapa, watatuombea dua na tushike nasaha zao. Na ndugu yangu, rafiki yangu Al-Habib Said Muhdhar amesema sana leo, ni rafiki yangu sana, amesema sana haya mambo yote mpaka namuona atakulia yote kuona namna ya Uislamu tunaopeleka peleka mbele. Nilikuwa namwambia hapa Mheshimiwa Waziri, nyuma kabisa wazee ilikuwa hawana tabu, Walikuwa washughulika na mashamba yao, washughulika na minazi, washughulika na uvivu uvuvi, washughulika na mambo yao, washughulika na mambo ya cherehani. Madrasa zinakwenda, watoto wanasoma, hakuna shida. Sisi tuliacha sera ile ya wazee, badala yake hata mashamba tuliyowachia tumeyauza yote, kila kitu tumeharibu. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Mimi nimebahatika kutembea kidogo hapa duniani, nimeona wenzetu kule jinsi walivyojipanga katika kusukuma Uislamu mbele. Wamejipanga vizuri kabisa, mpaka unashangaa kwamba hii nchi ilikuwa inaibeza tu katika kichwa, lakini kumbe wako namna hii. Sasa Waislamu tusimameni na mambo tujichangie wenyewe, tujishughulishe wenyewe. Ni kusimama tu, tukaacha fitna, tukaacha unafiki. Watu wa lugha mpo, mnajua neno anifaq nini asili yake? Tazama katika vitabu vya lugha utapata maana yake. Asili yake ni ile kile kishimo kwenye kichuguu au mahala kile ambacho anaingia nyoka. Nyoka anadanganya kwamba anaingia, alafu anavuta mkia ndani, alafu anarudisha kichwa kwenye mlango wa kile kishimo. Ukifika akiingia kwa kaingia nyoka, lakini kenda zake, kumbe ile nyoka kadanganya tu, anakuja pale na kugonga. Sasa tuacheni mambo haya mpaka haya jamani, turudi katika kushikamana, tushikamane, tujenge mapenzi, tujenge ushirikiano. Kila Muislamu amuone ndugu yake Muislamu, kila Muislamu amuone ndugu yake Muislamu ni ndugu yake kamili. Innamal mu'minuna ikhwa, ikhwa. Kwa hiyo tutengeneze dini yetu katika njia namna hiyo. Mambo ya kubezana hatasaidia. Tangu tumebezana mpaka sasa hivi kuna nini? Ufanye mahesabu, kwa mtu anataka kufanya hesabu. Tangu tumebezana mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho kimetokea? Nani kashinda? Hakuna aliyeshinda na hakuna manufaa yaliyopatikana. Inatakiwa tutengeneze mambo ya maendeleo, tutengeneze vitu vyenye kuonekana kwa ajili ya kuendesha Uislamu wetu. Na kupongeza Mudir Sheikh Samir, wamefanya kazi nzuri sana. Habari ulionipa kwamba tayari ushanunua mashamba, umefanyia kazi na fikra yangu, Mwenyezi Mungu atafungua zaidi, atafungulia zaidi inshallah. Haya ndio mambo yanatakiwa jamani, tuige mfano huu wa Shamsul Maarif. Usikae tu msikiti hapa, jobless ya kupiga piga kahawa na nini kwa hapa, tumemaliza. Masala haya rafiki yangu. Mimi nakwambia kitu kimoja, nipo sipo miaka inayokuja huko mbele, baada ya miaka 10, 15 ijayo itakuwa ardhi haipatikani vizuri, na Waislamu itakuwa wamepoteza, hawana maeneo, wana kijimsikiti chao kijidogodogo na maskani madogo kwa ajili ya kupiga piga kahawa na yaani kutoka kuswali unaingia kwenye maskani, unaendelea kuteta, unaendelea kufanya mambo ya namima, lakini itakuwa tuna vitu kama hivi. Jamani, tuondoke huko, wenzetu wanafanya mambo makubwa, ukiona wewe utashangaa. Tuondoke huko, tarika zetu tuzihuishe. Nataka nimalizie huko, tarika zetu tuzihuishe, ziwe na nguvu. Nimeona sisi watu wa magharibi huko tarika zao zina nguvu sana. Nimeona tunakwenda Moroko mara kwa mara kwenye mikutano, naona tarika zina nguvu kweli kweli, tarika Tijania, tarika Qadiria, tarika Shadhiria, tarika nyingi nyingine hata nimezijua huko, nyingine kwa sizijui. Kuna tarika Basiria, Sheikh mpaka naona shekhe wake huko, kakaa naye sana, kazungumza naye sana, ni tarika hiyo. Kuna tarika inaitwa tarika Kuntia. Pata kusikia tarika hiyo Alkuntia, tarika hizo, lakini watu wamesimama na wana mipango ya maendeleo na mipango ya kujenga vyuo vikubwa na mipango ya project mbalimbali. Tusimame katika hali ya namna hiyo katika kuuendesha Uislamu wetu, na amani itapatikana. Maanake ikiwa hata hali ya kipesa na hali ya kiuchumi imekaa vizuri, mambo mengine yote ya ovyo ovyo yanapungua. Kama uchumi unakuwa uko chini, Mambo mengi ya kijingajinga yanajitokeza kwa sababu ya ule uchuki. Nitakupeni mfano. Ujenge msikiti alafu hauna project aina yoyote, hauna mradi. Wengine wanaingia wanaswalia, wanasomeshana, wanafanya hivi, au wanasomesha fiqh, wanafanya nini, huyu anaadhini, huyu anaswalisha, huyu anasimama kwa mawaidha, huyu anahutubu. Raha. Watu katika msikiti wakitoka na miradi zao wanakwenda zao pale. Alafu baada ya mwaka mkafungua maduka hivi kama 10, 15 kwenye ule msikiti. Hata watu waliokishakuwa wamemaliza kazi, ima kwa kupewa redundancy au kwa namna yoyote tu wamestaafu, kisha anakuja msikitini, kwa namuona kwa muone katika swala tano, sasa mnamuona na yeye ni mtu wa swala tano katika msikiti ule ambao sasa una maduka, zamani ulikuwa una maduka. Anaanza fitna, jamani, huu msikiti tabu yake hauna management, hauna management. Hii management unaitoa wapi bwana wewe? Sisi tumekaa hapa miaka chungu mzima tumefanya mipango yetu na maduka, watuletea management baada ya kustaafu bwana. Baada ya siku chache msikiti ushaingia maneno, imamu hafai, shekhe hafai, khatibu mbaya, hafai kila kitu na nini, mpaka wafyagiaji hawafai, walete watu waliosoma. Pengine utakasoma lini? Hii si dini. Hii ni dini na sheria zake na mipango yake. Uislamu ni dini kamili, imekamilika, haina haja tena ya kusaidiwa saidiwa. Ni dini ambayo imekamilika na yenyewe ishatolewa miongozo chungu mzima. Kama kuna jukwaa jambo halifahamiki, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kila kitu kipo katika Uislamu. Hii management hiyo anataka kuweka, kumbe yeye anafanya fujo, baadaye apewe yeye mwenyekiti, awe mwenyekiti pale. Hapana, tusikie katika hali ya namna. Baada ya kuzungumza haya, naomba tufanye dua, manake waliotia nia wengi, sema Sheikh Abdalla, waliotia nia wengi na wote mmekuja hapa, lakini fikra kubwa ni kuona kwamba tutapata dua, na nyinyi mmebahatika leo mmekuja, masharifu wote wako hapa, dua ziko kweli, dua ziko kweli, na mwingine mwenye haja zake nyingine atatia nia. Masharifu wakiwepo, sisi tutakuwa tuseme jambo, wao watatia fatiha, wataomba dua, watatuombea sote dua, mambo yetu yapae, na kila mwenye jambo lake apate, na kila ambaye kwamba ametia nia Mwenyezi Mungu ampe kile alichotia nia.
جامعة وشاملة بكل نية صالحة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير، أن الله يقضي حوائجنا وحوائج المحتاجين، ويفرج عن المكروبين، ويشفي أمراضنا بالعافية. جعلنا الله وإياكم من العائدين المحروسين المقبولين المجملين في هذا الشهر العظيم. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahi rahmani rahim. Tusomeni sura tatu, ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf. Sura tatu hazina kafu na yaliyomo ndani yake yatosha. Kafu ya kwanza ni herufi, kafu ya pili ni kutosheleza. Haya, tutasoma Surat al-Asr na Surat Quraish na Qul a'udhu birabbil falaq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal insana lafi khusr.
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وربنا حقا ونحن عبيدك رقا ولم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا أمان من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل.